DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Maafisa wa China wawekewa vikwazo kwa unyanyasaji unaofanywa katika mkoa wa Xinjiang. Shirika la UNICEF lasema wanaouawa zaidi nchini Yemen ni watoto. Na mashirika ya Umoja wa Mataifa yataka mashambulizi yasitishwe jimboni Tigray nchini Ethiopia. Habari kamili. Brussels. Umoja wa Ulaya, Marekani, Uingereza na Kanada jana zilipitisha vikwazo vipya dhidi ya maafisa wa China kuhusiana na hatua ya kuwaandama watu wa jamii ya Uighur na jamii nyingine za Waislamu walio chache. China nayo imejibu hatua hiyo dhidi ya Ulaya. Hata hivyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Hua Chunying, amesema nchi yake inazingatia hali ya kuheshimiana katika uhusiano wake na Marekani.
中方呢，对于发展
Mtazamo wa China kuelekea maendeleo ya uhusiano baina yake na Marekani uko wazi na usiobadilika. China imejitolea kuendelea kutojiingiza kwenye mivutano na makabiliano. Inazingatia hali ya kuheshimiana na ushirikiano na kuzifaidisha pande zote mbili kati yake na Marekani, huku pia ikilinda uhuru wake, usalama na maslahi yake.
在此基础上。
Miongoni mwa waliowekewa vikwazo ni pamoja na maafisa wa zamani na wa sasa wa China katika jimbo la Xinjiang, Zhu Hailun, Wang Junheng, Wang Mingshan na Cheng Minghua. Maafisa hao wanatuhumiwa kwa unyanyasaji ambao umechochea sauti za malalamiko kutoka jumuiya ya kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema China inaendelea kufanya mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya ubinadamu katika mkoa wa Xinjiang na ameitaka serikali ya nchi hiyo kukomesha ukandamizaji unaofanywa dhidi ya jamii ya Uighur. Cairo. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF limesema idadi kubwa ya raia waliouawa katika vita vya Yemen ni watoto. Robo ya vifo vyote vya raia nchini humo ni vya watoto wadogo katika kipindi cha miaka 3 ya vita vikubwa kati ya waasi wa Kihuthi na wanaoungwa mkono na Iran na serikali inayotambuliwa kimataifa. Kwa mujibu wa UNICEF, zaidi ya watoto 2300 waliuawa baina ya mwaka 2018 na mwaka 2020. Ripoti ya uchunguzi ya shirika hilo inasema kwamba idadi ya hivi sasa ya waliouawa huenda ikawa kubwa zaidi. Mkurugenzi wa shirika hilo nchini Yemen, Xavier Joubert, amesema watoto nchini humo wanapitia hali ngumu ya matukio ya kutisha kwa kipindi cha miaka 6 sasa. Wanauawa na kujeruhiwa kila siku. Umoja wa Mataifa. Wakuu wa mashirika 9 ya Umoja wa Mataifa na maafisa wengine wametaka mashambulizi dhidi ya raia katika jimbo lenye mzozo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia yakomeshwe. Miongoni mwa matukio ya mashambulizi katika jimbo hilo ni ubakaji na vitendo vingine vya kikatili vya unyanyasaji wa kingono. Wakuu hao wametoa mwito wa kufanyika uchunguzi huru dhidi ya matukio hayo yanayohusiana na haki za binadamu. Katika taarifa ya pamoja, mashirika ya Umoja wa Mataifa na mchunguzi wa masuala ya haki za binadamu wa umoja huo kuhusu watu walioachwa bila makazi pamoja na mashirika mengine mawili yanayowakilisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ya shughuli za msaada wa kiutu yamezitaka pande zote katika mgogoro wa Tigray kulaani unyanyasaji wa kingono na kuhakikisha vikosi vyao vinaheshimu na kuwalinda raia na hasa wanawake na watoto. Miongoni mwa waliosaini tamko hilo ni mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet na mkuu wa shughuli za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Mark Lowcock, ambaye ametoa mwito kwa pande zote zinazozozana kuchukua hatua ya kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria waliokiuka haki. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Berlin. Viongozi wa Ujerumani wamekubaliana mapema hii leo kurefusha hadi Aprili 18 hatua ya kufunga shughuli kudhibiti wimbi jipya la kuenea maambukizo ya virusi vya korona. Kansela Angela Merkel na viongozi wa majimbo ya shirikisho wamefikia makubaliano hayo leo asubuhi baada ya mkutano wa saa 11 kuhusu mwelekeo wa nchi katika janga hili la virusi vya korona. Wamekubaliana kuzuia mikusanyiko na kufungwa shughuli zote katika msimu wa sikukuu ya Pasaka kuanzia Aprili mosi hadi 5, ambapo maduka yatafungwa kote nchini isipokuwa maduka ya kuuza vyakula.
Watu wametakiwa kubakia majumbani katika kipindi cha siku hizo 5. Mikusanyiko imepigwa marufuku, lakini vituo vya shughuli ya upimaji COVID-19 na kutoa chanjo vitakuwa wazi kuendelea na shughuli hiyo. Seoul. Waendesha mashtaka nchini Korea Kusini wanaizuia nyumba ya rais wa zamani wa nchi hiyo Park Geun-hye na wataipiga mnada baada ya kiongozi huyo wa zamani kushindwa kulipa faini ya dola za Kimarekani milioni 19 kufuatia kuhusishwa na rushwa. Mwakilishi wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali mjini Seoul ameliambia shirika la habari la AFP kwamba rais huyo wa zamani alishindwa kulipa faini ya jumla ya dola bilioni 21.5 alizotakiwa kulipa kufikia mwezi uliopita, na maafisa wameizuia nyumba yake ya ghorofa 2 na kupendekeza ipigwe mnada wa umma. Park aliyewahi kuwa rais wa zamani mwanamke nchini Korea Kusini anakabiliwa na kifungo cha jumla ya miaka 22 jela. Rafiki wa karibu wa kiongozi huyo wa zamani Choi Soon-sil alituhumiwa kupokea rushwa kutoka katika makampuni makubwa ili ayasaidie makampuni hayo kupata fadhila za kisiasa. Park aliondolewa madarakani mwaka 2017 baada ya maandamano ya kupinga rushwa yaliyomlalamikia kwa kumruhusu rafiki yake huyo kujiingiza katika masuala ya ndani ya serikali. Jerusalem. Waisraeli wameanza shughuli ya kupiga kura hii leo katika uchaguzi wa bunge unaofanyika kwa mara ya 4 ndani ya kipindi cha miaka miwili. Uchaguzi huo unatazamwa kama kura ya maoni itakayoamua kuhusu hatma ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Uchunguzi wa maoni ya wananchi unaonyesha kuna ushindani mkali kati ya wale wanaomuunga mkono waziri mkuu huyo aliyeiongoza Israel muda mrefu na wale wanaompinga kiongozi huyo. Netanyahu amejipambanua kama kiongozi wa kipekee anayefaa kuiongoza nchi kuondokana na changamoto zake nyingi za kiusalama na kidiplomasia. Wapinzani wake miongoni mwa mengine wanamtuhumu kusimamia vibaya janga la virusi vya korona katika kipindi kirefu cha mwaka uliopita. Mpinzani wake wa karibu ni kiongozi wa chama cha upinzani cha Yesh Atid, Yair Lapid, ambaye amesema waziri mkuu huyo ataunda serikali ya mrengo wa kulia ya kiza yenye misimamo ya kibaguzi endapo atashinda katika uchaguzi huo. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, miongoni mwa yale tuliokuandalia mchana wa leo ni kwamba Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi awaongoza viongozi mbalimbali pamoja na Wazanzibari kwa ujumla kuuaga mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Watu wapatao 10 akiwemo afisa mmoja polisi wauawa katika duka kubwa la bidhaa jimboni Colorado nchini Marekani. Na shirika linaloshughulikia haki za watoto duniani Save the Children lasema kuwa robo ya raia waliouawa ndani ya kipindi cha miaka 3 nchini Yemen ni watoto. Hii leo pia tumekuandalia makala ya Kinaga Ubaga na Jukwaa la Manufaa. Tunaheshimu maoni yako msikilizaji, na unaweza kuwasiliana nasi kwa kututumia ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na Instagram. Wewe tafuta tu DW Kiswahili uweze kujiunga nasi. Moja kwa moja naanza na habari kwamba Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi leo ameongoza viongozi mbalimbali pamoja na Wazanzibari kwa ujumla kuuaga mwili wa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Shughuli ya kuaga mwili huo inafanyika katika uwanja wa Amaan baada ya mwili huo kuwasili asubuhi ya leo ikitokea mjini Dodoma. Moja kwa moja hivi sasa naungana na mwandishi habari Ali Muhammad kwa njia ya simu akiwa katika uwanja huo mjini Unguja, na anaanza kwa kuelezea jinsi hali ilivyo kwa sasa.
Muda huu ambao anazungumza nawe, Baraza la Mapinduzi anatoa hotuba yake hapa, lakini kwa ujumla watu walijitokeza tangu saa 2 asubuhi na kufikia kwenye saa 1:30 hivi uwanja tayari ulikuwa umejaa, na hivi tunavyozungumza ukiwa uwanja umejaa, nje kuna watu wengi ambao wamekosa nafasi. Lakini uzuri ni kwamba alichozungumza mwenyekiti wa kamati ya mazishi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba kutakuwa na utaratibu wa kumwezesha kila mwananchi ambaye yumo uwanjani na yule ambaye yupo nje ya uwanja kuweza kutoa heshima zake za mwisho kwa mwili wa marehemu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, hata kama ikibidi zoezi hilo Litafika saa 6 usiku, lakini fursa itatolewa kwa kila mwananchi ambaye atataka kutoa heshima zake za mwisho kwa rais kuweza kufanya hivi, hata kama zoezi hili litaishia saa 6 usiku, na baada ya hapo mwili huu utapelekwa Ikulu ya Zanzibar kwa ajili ya kulala hapo, na kesho mapema asubuhi ukiondoka kwa ndege maalum kuelekea Mwanza.
Na umetaja kwamba umati umejitokeza ni mkubwa sana. Na jana kulikuwa na ripoti za mkanyagano jijini Dodoma ambapo yaripotiwa watu watano familia moja walifariki dunia. Hii leo huko Zanzibar, labda ni mikakati gani imeweza kuchukuliwa kuzuia hali kama ilivyotokea hapo jana?
Ya, ilikuwa ni suala moja hapo ambalo tulimuuliza mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi jana kuhusiana na hiyo tukio ambalo alizungumzia, lakini kumekuwa na utaratibu mzuri sana wa namna ya watu kuingia uwanjani. Utaratibu wa kuingia kulikuwa na takriban milango 6 hivi, lakini kikubwa ambacho kimefanyika ni kwa watu wa usalama kuzingatia uwezo wa uwanja huu, na hata wale ambao wako nje ya uwanja basi waweze kukaa katika mazingira ambayo hayataleta taharuki ama kuweza kuleta tatizo lolote. Kwa hiyo kumekuwa na utaratibu mzuri sana wa kuingia uwanjani tangu mwanzo, na uzuri ni kwamba makosa hayo ambayo yamejitokeza basi ni kwamba ni kama vile wameweza kujifunza na kuweza kuweka utaratibu ambao ni usalama zaidi.
Na jana pia tuliweza kushuhudia viongozi wa mataifa mbalimbali wakiwa wamehudhuria shughuli hiyo ya kuaga mwili wa marehemu Rais John Pombe Magufuli. Hii leo wapo wengine waliofika Zanzibar.
Hapa waliotambulishwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais ni mabalozi ambao wanaziwakilisha nchi zao, ndio ambao wameweza kufika katika uwanja huu. Hakuna rais ambaye anatoka nje ya nchi ya Tanzania, na waliobakia ni viongozi wengine wa kitaifa hapa hapa nyumbani.
Naam, huyo alikuwa mwandishi habari Ali Mohamed akiwa Zanzibar. Mtu aliyekuwa amejihami na bunduki amewaua watu wapatao 10 akiwemo afisa mmoja wa polisi katika duka kubwa la bidhaa huko Colorado katika tukio la hivi karibuni la shambulizi la risasi kulikumba jimbo hilo ambalo liliwahi pia kushuhudia matukio mawili mabaya kabisa mauaji makubwa katika historia ya Marekani. Josephat Charo anaelezea zaidi katika taarifa ifuatayo.
Walioshuhudia tukio hilo katika duka kubwa la bidhaa la King Soopers katika kaunti ya Boulder, kilomita 50 kaskazini magharibi mwa Denver, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Colorado, wamesema awali walisikia milio kadhaa ya risasi nje ya duka hilo. Nevin Sloan, ambaye alipona chupuchupu pamoja na mke wake Quinlan, amesema hofu ilitanda wakati milio ya risasi ilipokaribia na wanunuzi wakalazimika kuamua wabaki dukani humo au wakimbilie mlango wa kutokea. Sloan ameiambia televisheni ya CBS ghafla walisikia milio ya risasi na akamkimbilia mke wake na kumwambia wanatakiwa watoroke. Quinlan amesema,
It was definitely panic.
Bila shaka ilikuwa tafrani. Nafikiri watu wengi hawakufahamu hasa pale alipokuwa mshambuliaji au mahala atakaposhambulia. Mimi na mume wangu tulitulia tu. Nadhani watu wengi walishtuka na kuchanganyikiwa, na hatukujua kama tutoke nje ya duka na baadaye tusimame hapo au tutoke twende mahala pengine.
To move and get somewhere else.
Ryan Borowski, ambaye alikuwa katika duka hilo wakati aliposikia angalau milio ya risasi 8, amesema alikaribia kuuawa kwa sababu alitaka kununua soda na chipsi. Mkuu wa jeshi la polisi Maris Herold amethibitisha watu 10 wameuliwa, akiwemo afisa wa polisi Eric Talley mwenye umri wa miaka 51 ambaye alikuwa wa kwanza kufika katika eneo la tukio.
We know of 10 fatalities,
Tunafahamu watu 10 wameuliwa katika eneo la tukio, akiwemo afisa mmoja wa polisi ambaye amekuwa akifanya kazi katika idara ya polisi ya Boulder tangu mwaka 2010.
one of our Boulder County officers by the name of Eric Talley. We will be here working night and day.
Alihudumu katika nafasi kadhaa akiisaidia idara hiyo ya jamii ya Boulder.
We have one suspect in custody. Boulder.
Awali video iliyoonyeshwa moja kwa moja ilimuonyesha mwanamume wa umri wa makamo Marekani mweupe ambaye hakuwa na shati na akionekana mwili wake ukiwa umelewa damu, akiwa amekamatwa na polisi na wakimtoa nje ya duka hilo. Gavana wa jimbo la Colorado Jared Polis amelaani vikali mauaji hayo ya kiholela, akiandika katika ukurasa wake wa Twitter, "Leo tumeona sura ya uovu, ninalia na jamii yangu na wakazi wote wa Colorado." Tukio hilo linafuatia shambulizi la risasi la wiki iliyopita katika saluni ya uchuaji viungo inayomilikiwa na Wamarekani wenye asili ya Asia katika jimbo la kusini mashariki la Georgia, ambapo watu 8 waliuawa.
Ni ripoti yake Josephat Charo, shukran sana.
Shirika linaloshughulikia haki za watoto duniani Save the Children linasema kuwa robo ya raia waliouawa ndani ya kipindi cha miaka 3 nchini Yemen ni watoto, katika wakati ambapo Saudi Arabia inayoongoza muungano wa kijeshi dhidi ya waasi wa Kihuthi ikitoa fursa ya kusitisha mapigano. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Ripoti ya shirika hilo iliyotolewa leo inasema kwamba zaidi ya watoto 2300 waliuawa baina ya mwaka 2018 na 2020, ingawa imeongeza kwamba idadi kamili inaweza kuwa kubwa zaidi ya hapo. Mkurugenzi wa shirika hilo nchini Yemen, Xavier Joubert, amesema kwamba watoto wamekuwa wakipitia kipindi kigumu kabisa ndani ya miaka 6 sasa, ambapo takriban kila siku wanauawa na kujeruhiwa. Ripoti hiyo imetoka siku chache baada ya shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF kusema kwamba watoto 8 waliuawa na 33 kujeruhiwa mwezi huu pekee. Mwakilishi wa UNICEF nchini Yemen, Philippe Duamelle, amesema mauaji hayo yalifanyika kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo majimbo ya Taiz na Hudeida, ambako mapigano kati ya vikosi vya serikali inayotambuliwa kimataifa na vile vya waasi wa Kihuthi yamezidi katika siku za hivi karibuni. Hapo jana Saudi Arabia ilitangaza mpango wa kusitisha mapigano na kuwataka waasi hao kuukubali. Mpango huo unajumuisha kufunguliwa tena kwa uwanja wa ndege wa kimataifa mjini Sanaa ambao umezingirwa kwa miaka 6 sasa. Hata hivyo, Wahuthi wameukataa mpango huo wakisema hauna jambo jipya. Mkurugenzi wa Save the Children nchini Yemen, Xavier Joubert, amesema, na hapa namnukuu, pande zote za mzozo huu lazima zitekeleze makubaliano ya kusitisha mapigano haraka iwezekanavyo. Usitishaji huo wa mapigano lazima utumike kujenga amani ya kweli na suluhisho la kisiasa, kwani ndiyo njia pekee ya kukomesha janga hili la kibinadamu. Mwisho wa kumnukuu. Kama yalivyo mashirika mengine ya misaada ya kibinadamu, Save the Children lenye makao yake makuu London, Uingereza, limekabiliwa na upungufu mkubwa wa fedha za ufadhili, ambapo mwaka huu lina upungufu wa asilimia 40, hali inayoashiria kuyaweka kwenye hatari kubwa zaidi maisha ya watoto wanaotegemea misaada. Mkuu wa shirika hilo Janti Soeripto amesema kwamba kuna uwezekano mkubwa ukame unaohofiwa kutokea hivi karibuni ukaua maelfu ya watoto wa Yemen.
DW tunavuma kwa kishindo.
Tunapozidi kusonga mbele ni kwamba kansela wa Ujerumani Angela Merkel ametangaza leo kuongeza muda wa vizuizi vya kufunga shughuli hadi Aprili 18. Merkel ameonya ni lazima Ujerumani izuie kuongezeka kwa wimbi la tatu la maambukizi katika wakati ambapo idadi ya visa imefikia viwango ambavyo maafisa wanasema vitapelekea vyumba vya wagonjwa mahututi kulemewa. Lilian Mtono anatuarifu zaidi.
Maafisa wamesema Ujerumani itaingia kwenye hatua kali zaidi ya kufunga shughuli katika kipindi cha sikukuu za Pasaka kuanzia Aprili mosi hadi 5. Katika kipindi hicho maduka makubwa ya bidhaa yatafunguliwa siku ya Jumamosi tu inayoangukia katikati ya tarehe hizo ambayo ni tarehe 3. Mazungumzo ya makubaliano kuhusu hatua hizo kali baina ya mawaziri wakuu wa majimbo yote 16 ya Ujerumani na kansela Angela Merkel yalidumu hadi masaa ya alfajiri ya leo kutokana na mjadala mkali ulioibuka mara kwa mara. Awali maafisa wa afya walionya wimbi la tatu la maambukizi limepindukia kiwango cha juu na mamlaka zina wasiwasi vyumba vya wagonjwa mahututi vitaelemewa. Tangazo hili sasa linabatilisha lile la awali ambapo vizuizi hivyo vilikuwa vinafikia ukomo Machi 28. Katika kipindi hicho cha siku 5 makanisa yataruhusiwa kuendesha ibada za Pasaka kwa njia ya mtandao. Idadi ya watu wanaotakiwa kukutana kutoka kwenye familia mbili tofauti haitazidi 5 katika kipindi hicho hicho. Vituo vya chanjo vitabakia wazi, mikusanyiko itazuiwa na maduka karibia yote yatafungwa. Kansela Merkel alinukuliwa akisema Ujerumani inakabiliwa na hali mbaya sana kutokana na kuenea kwa virusi vinavyojibadilisha vya korona. Aliuambia mkutano wa waandishi wa habari kwamba kwa sasa taifa hilo linakimbizana na muda ili kuhakikisha linawachanja watu wake, na katika kipindi hiki hakuna namna nyingine zaidi ya kuanzisha upya hatua hizi kali.
Ansammlungen im öffentlichen Raum untersagen.
Katika kipindi hiki cha siku 5 kutakuwa na zuio la mikusanyiko ya umma kula maeneo ya wazi ambayo awali yaliruhusiwa na maduka ya vyakula tu yataruhusiwa kufunguliwa siku ya Jumatatu.
Außengastronomie, soweit sie schon jetzt öffnet ist, wird während dieser 5 Tage geschlossen. Ausschließlich der Dienst mit dem Einzelhandelsgemeinschaften und dabei werden Bund und Länder und religiöse Gemeinschaften mit der Bitte herantreten, religiöse Versammlungen in dieser Zeit nur virtuell durchzuführen.
Pia tutawasiliana na jumuiya za kidini kuwaomba wafanye ibada kwa njia ya mtandao katika kipindi hiki. Na ninasisitiza, hili ni ombi.
Ich betone mit der Bitte.
Amesema iwapo Ujerumani haitafanikiwa kuvikabili virusi hivyo, ni wazi kwamba vizuizi havitaondolewa. Waziri Mkuu wa Bavaria Markus Söder aliwaambia waandishi wa habari kwamba nia hasa ya vizuizi hivyo ni kuhakikisha wanaviondoa kwa haraka virusi hivyo vipya. Alisema ni wazi kwamba watu wanaishi kwenye awamu ngumu na hatari kabisa ya janga la korona, na kuongeza kuwa wengi wanadharau mazingira yaliyopo. Hata hivyo, msemaji wa kamati ya afya ya bunge la Ujerumani Profesa Andrew Ullmann ameiambia DW kwamba hatua hiyo ya kufunga kabisa shughuli haitasaidia kwa kuwa hii si mara ya kwanza na tayari jamii imechoshwa na hatua hiyo.
Asante sana Lilian Mtono kwa taarifa hiyo. Israeli ambayo inajiandaa kupiga kura siku ya Jumanne imekuwa na uchaguzi mara nne katika miaka miwili, wakati vyama vya kisiasa vinajitahidi kuunda na kudumisha serikali za muungano. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu anatumai kushinda tena katika uchaguzi huo wa Machi 23, wa nne tangu mwaka 2019. Saumu Njama na mengi zaidi.
Katika kura ya Aprili 9 mwaka 2019, Netanyahu alitumai kushinda tena licha ya kukwepa tuhuma za rushwa dhidi yake. Chama chake cha Likud pamoja na muungano wa buluu na nyeupe wa mkuu wa jeshi wa zamani na mpinzani wake mkuu Benny Gantz walimaliza sawa kwa kupata viti 35 kila moja. Bunge lilimchagua Netanyahu ambaye anaungwa mkono na vyama vidogo vya mrengo wa kulia ili kujaribu kuunda serikali ya walio wengi. Lakini baada ya wiki kadhaa za majadiliano ya kisiasa, Netanyahu alishindwa kupata uungwaji mkono wa wingi katika bunge la wanachama 120. Muda aliopewa wa kufanya majadiliano ya kuunda serikali mpya ulifikia mwisho na bunge likakubaliana kuandaa uchaguzi mpya. Uchaguzi uliofanywa Septemba 17 pia nao ulikuwa na ushindani mkali. Chama cha Gantz kilipata viti 33 huku chama cha Likud kikipata viti 32. Netanyahu anayeshtakiwa kwa kuunda serikali alipendekeza serikali ya umoja, lakini Gantz alikataa kujiunga, akitolea mfano mashtaka ya ufisadi yanayomkabili mpinzani wake. Licha ya kuwa na washirika wao wote wawili hawawezi kukusanya viti 61 vinavyohitajika kwa wengi. Rais Reuven Rivlin alimwagiza Netanyahu kuunda serikali ndani ya siku 28. Mnamo Oktoba 21, Netanyahu alitangaza kushindwa kutimiza agizo la rais na moja kwa moja jukumu hilo likamwangukia Gantz ambaye pia alishindwa mwezi mmoja baadaye. Novemba 21, Netanyahu alishtakiwa kwa madai ya rushwa, udanganyifu na uvunjaji wa imani. Hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza waziri mkuu aliye madarakani kukabiliwa na kesi nchini Israel. Netanyahu anakanusha mashtaka hayo kwa kusema hayo ni majaribio ya kumwondoa katika serikali. Uchaguzi huu utakuwa wa mara ya nne katika kipindi cha miaka miwili. Hata hivyo, wakati huu taswira ya Netanyahu na Gantz kushindana kwa ukaribu inadhaniwa kuwa haitawezekana kabisa, kwani Gantz ameshindwa katika utafiti wa maoni ya wapiga kura akiwa hajasamehewa na wafuasi wake wengi kwa ushirikiano wake na Netanyahu. Netanyahu atakuwa na wapinzani wakuu watatu, Yair Lapid wa mrengo wa wastani, Gideon Saar wa mrengo wa kihafidhina na Naftali Bennett wa